Yapo ya aina nyingi. Sasa be specific, mapenzi ya aina gani?
Ngoja nikusaidie.
Kilichotuweka hapa,
Ndio mada ninazozipenda hizi rahisi.
Jaku boy. Kaboom.
unasikia? Kilichotuweka hapa ni mapenzi pia.
Karibu.
Kabisa.
Ndio.
So you need to be specific. Unazungumzia mapenzi gani?
Naomba kidogo boss, umekosea kumuita mister, ni boss Alikiba ndo anatulipa mishahara tunavimba. Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Mtume Muhammad anasema annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Ndoa ni sunna yangu, mwenye kuifuata atakuwa na mimi, asiyoifuata atakuwa na mimi. Na ninakujua una moyo wa kupenda. Tunataka tumjue mahusiano ya ndoa umeyapangaje? Miaka 20 kwenye game, tulitegemea uwe miaka 20 na mkeo. Sasa hivi tumekaa na watoto, tunajua na watoto na mkeo pembeni. Funguka kuhusu mahusiano yako. Unaye mpenzi au unatarajia kuingia kwenye maisha ya ndoa au utabaki kuwa mseja mpaka umri utakapo dunia itakapoiacha? Bosi wangu nisamehe leo.
Namna hiyo.
Okay. Nitakwambia kitu kimoja Mwijaku.
Ndio.
Wanasemaga ndoa Mwenyezi Mungu ndo anatia saini. Ni kweli. Hii sio challenge iko tu kwa wanawake, kwa sababu wanawake ndio wanaoolewa, lakini pia challenge iko kwa wanaume. Unaelewa eh?
Kabisa.
Huu ni ukweli kabisa usiopingika. Kuna harusi na ndoa.
Ndio.
Sisi tumeelewana?
Kabisa.
Huu ni ukweli usiopingika. Kuna harusi na ndoa. Unataka watu washangilie harusi yako? Sawa. Lakini kuna baada ya harusi kuna ndoa. Performance sasa. Sisi tumeelewana?
Kweli.
Hiyo ndoa ndio performance sasa.
Ambayo inakuwa kwenye maisha yako, msururu wa maisha yako.
Yes. Lakini Mwenyezi Mungu talaka inamchukiza sana.
Kabisa.
Hapendi watu wakishakuwa wameoana, hataki watu waachane, kwa sababu pale ile siku mnaoana wewe utaalika watu, basi Mwenyezi Mungu naye analeta jopo la watu wake, nendeni mkashereheshe, mkatie baraka. Huyo mtu mmemridhia sasa hivi ameingia katika ndoa, ameingia katika sehemu ya pili ya maisha yake.
Ndoa.
Sasa Hamadi tutokee labda baada ya ndoa mmekaa mwezi mmoja au wiki mbili mmeachana, au let's say mmekaa miaka yote hiyo mje kuachana, mnasumbua watu.
Kweli, kweli, kweli.
Sasa ukiacha kusumbua watu, kuna viumbe Mwenyezi Mungu alileta pia mmevisumbua, pia mnakuwa mmevisumbua, haiwezekani. Kwa hivyo mtihani ipo, ndoa sio jambo la mchezo. You have to be very very sure na mtu unayekuwa unaingia naye katika pingu za maisha. You have to be makini. Na nasikia kilichokuwa kimesemwa kwamba kila mwanaume ana ubavu wake wa kushoto na kila mwanamke ana ubavu wake wa kulia.
Wadakti wenyewe kusema
Unajuaje kama ndio ubavu wako? That's the only point. Question kwamba performance ya kwenye ndoa itakuwaje? So lazima tuwe makini katika kuchagua. Nasisitiza tena na tena na tena.
tuwe makini
Mimi sipendi kuweka maisha yangu ya personal hadharani kila mtu akayajua, kwa sababu husda watu tunajitengenezea wenyewe.
kabisa. Sadaka.
Husda ya kusemwa na mtu ambaye mtu wa nje ambaye hujuani naye ni tofauti na yule mtu ambaye unamjua. Mwijaku leo nije hapa, wewe si unanijua mimi?
Vizuri mno, na nitakuuliza vingine
Umeona, wewe si unanijua mimi? Sasa kwa mfano, wewe si unanijua?
sana.
Sasa mimi kwa sababu nataka nijionyeshe kwamba mimi ndio mtu fulani, nimegawa vibunda huko kwa watu, alafu nikakutana na wewe pia. Bwana, nimesikia unaniambia sasa, nimesikia bwana umegawa vibunda huko ndugu yangu. Yaani mimi lengo langu tu nijionyeshe tu. Si umeelewa? Niwape watu lakini watu wajue kama nimewapa. Yaani dunia ijue. Sawa? Sasa wewe si unanijua?
Ndio.
Unaona watu mwapa vibunda huko. Vipi bwana? Ah, haiwezekani bwana.
Sio koti.
Sio koti. Alafu na wewe nakupa kibunda kile kile nilichowapa wale watu. Au nikakunyima. Let's say nimekupa kile kibunda. Si umeelewa? Japokuwa nitakuwa nimekupa kibunda kile kile mwenyewe, kwa sababu mimi wewe unanijua na tunajuana vizuri, hutoridhika.
Uko sawa na wale.
Ah, bosi bwana, mimi ndugu yako kabisa. Kwa sababu hicho unachokisema ndio binadamu siku zote. Binadamu tuko hivyo. Kwa sababu wewe unajuana na mimi zaidi, of course nitapata zaidi. Wale hawakujui bwana. Kwa hivyo first of all tayari umeshatengeneza jicho baya. Husda ni nafsi ndio inamhusudu mtu, sio wewe Mwijaku. Nafsi yako itanihusudu mimi sana, hata kama nitakwambia bwana wangu nitakuongeza 10,000 katika kile kibunda nilichokupa.
Bila shaka Mwijaku alikuwa amekuelewa.
Sema moja Dula, ukiniambia hatujaelewa na wasikilizaji.
Ndio.
Kulikuwa na picha ilitembea unalishwa keki bosi wangu. Na yule binti katembea ile kitu na watu online walikuwa wa kwanza kuisambaza. Hatimaye bosi wako amepatikana. Nilikuwa na comment zikawa nyingi. Unaifanya bosi wako hajapatikana, kapatikana. Mtoto rangi fulani ya chocolate. Umeonekana unarudisha keki, watu wakahusisha kwa mtafuta yule binti, tukamuona. Sasa yule binti naye ni vipi? Mlikutana ni rafiki tu au tutegemee lolote Mungu aweke wepesi au tupige ubani?
Mwijaku, mimi I'm a straight. Mimi siko katika agenda nyingine yoyote zaidi ya straight. I should have someone. Ninaye mtu.
Makofi kwake. Mfalme yupo kwenye mahusiano, penzi zito. Amekiri hapa.
Mimi mtu ninaye. Kwa hivyo usije ukasema kwamba yani you must, yani we need to know wewe uko side gani.
Oh, yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Mimi na alikuwa mke wangu tulimalizana muda mrefu kwa amani na she's very happy.
Peaceful kabisa. Na leo.
So lazima nionekane niko side gani. Mimi ni mwanaume. Wanasemaga si mwanaume na nusu na nini, lakini mimi mwanaume kweli.
Yaani maana lazima atakuwa na mtu.
Na amekiri.
Yani I must have someone.
Amekiri.
Yes.
I'm so proud of you.
Sema ulikuwa unataka kujua huyo mtu ni nani?
Yes, kwa sababu mimi ni mtu wa karibu, ni mtu wa familia.
Ndio yule alikuwa analishwa keki au?
Yes, ndio yule.
Nimekupa mfano mfupi kuhusu hasad.
Usiwataje, usimtaje.
Sitaki kujitengenezea hasad.
Mimi namjua.
Haya, Nelly, kwa sababu Mwijaku aliingia hapa ghafla na nataka nikupe nafasi ya upendeleo ya kuuliza swali moja la mwisho kabla sijawaruhusu.
Na okay, asante. Katika ile nyimbo yako ya Mapenzi Yana Run Dunia, ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana na watu wengi wanaipenda. Natamani kujua ile nyimbo ina uhusiano wowote na maisha yako ya mahusiano katika kipindi kile, na pia ni nini kilichokusukuma mpaka ukaandika ile nyimbo?
Ndio maana naitwa msanii sasa. Msanii lazima awe na flexibility ya ubongo wake kufikiria vitu tofauti. Sikuwa katika zone yangu siku ile. Sema acha nifikirie vitu tofauti. Je, scenario kama hii inaweza ikatokea katika maisha kawaida ya watu? Of course kuna watu wanaweza wakawa wanakufa, wanajinyonga. Kwa ajili ya mapenzi. Kuna wengine anaweza taka enda akagongwa na gari tu yule mtu aje kumuona hospitali au mie tu. So vitu viko ni vingi. So nilifikiria katika uwezo wangu nikatengeneza ule muziki kwa dakika 30. Nilitunga ule muziki kwa dakika 30 na nikarekodi pale pale kwa Mama Chapa.
Wow, MG Records. Asante sana Dr. Nelly kutoka Love Cruise, Jaku Boy Mwijaku kutoka jirani ya 92.1.
Yeah. Kabisa nimesikia raha kukaa na mfalme leo.
Ndio.
Nimepokea message kutoka Oman. Yuko bwana mmoja kutoka Oman anasema ni ulifika Oman, ulifikia kwake, alikukaribisha kwake kidogo, mkala kidogo.
Unaokota.
Anaitwa bwana nani huyu ndugu yangu anaitwa ngoja huyu hapa.
Haya, Mwijaku,
Ai, unamjua mwenyewe, ukimwangalia unamjua.
wakati Mwijaku anatafuta jina la
Joe.
Ndio Essential, ndio huyo. Sasa la mwisho mfalme.
tumemaliza Mwijaku.
Watoto wa nyumbani wanakupenda sana.
Mwijaku, asante, asante Mwijaku.
Watu wa chuo wanakupenda. Hii ni siri na watoto wa chuo.
Shukrani. Mwijaku, shukrani sana. Dr. Nelly, asante sana.
Wanaomba Costa Bill waende Zanzibar.
Zanzibar tuende na gari kaka. Haya, shukrani sana Nelly, asante sana Jaku Boy.